Leo nataka tulizungumzie jambo moja hivi ambalo imekuwa kama ni utamaduni, sijui niseme ni kitu gani ama niseme sijui utaratibu ulianza wapi. Utaratibu wenyewe ambao mimi nimewahi kufanya, hata wewe pia nadhani umeshawahi kufanya, ni kwamba utaratibu wa kuweka simu ambayo imedumbukia kwenye maji kuweka kwenye mchele ama kuweka kwenye unga ama wengine wanaweka kwenye mchanga. Sielewi, labda mnipe jibu kwenye comment hapo kwamba watu kwa nini wanafanya hivyo, kwa nini inafanya hivyo, ama yani kitu gani ambacho kimewaaminisha kwamba ukifanya hivyo simu yako inapona, kwa sababu hamna uhusiano wowote ule wa maji yaliyoingia ndani ya simu kukauka endapo simu yako utaiweka kwenye mchele. Yani hamna uhusiano wowote ule, ama ukaweka kwenye unga, hamna uhusiano wowote ule wa simu yako kupona ama maji kukauka. Yani hata ukifikiria tu hivi kikawaida, ukifikiria tu hivi kikawaida, yani ufikirie, yani achana ile sasa kufikiria kiufundi, fikiria tu kawaida. Umechukua simu umedumbukia kwenye maji, umeweka kwenye mchele, it makes sense hata kidogo. Na naongea hivyo sababu leo nilipata mteja ambaye ameweka simu yake hii hapa, ameiweka kwenye mchele kutoka saa 5 asubuhi and then akaja akaitoa mida ya saa 11, lakini anaiwasha simu haiwaki. Nikaja kuifungua nikakuta simu bado ina maji, yani maji yamejaa ndani ya simu, yako mengi kweli kweli, yako mengi maji, maji yako mengi kweli kweli. So hamna uhusiano wowote ule wa simu yako wewe kupona ukaiweka kwenye mchele ama kwenye unga, hamna uhusiano wowote. So unachotakiwa kufanya, ufanye kitu gani endapo simu yako imedumbukia kwenye maji? Hiyo ni kitu cha kawaida. Simu kudumbukia kwenye maji ni kitu cha kawaida. Nadhani hapa hata wewe unayoangalia video hii lazima shangaa, kuna some days umekudumbukiza simu yako kwenye maji ama mvua ama wherever, lakini simu kudumbukia kwenye maji ni kitu cha kawaida. Unatakiwa ufanyaje? Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa upambane, uizime simu. Yaani simu ikishadumbukia kwenye maji izime. Ukishaizima and then kama kuna uwezekano wa hapo hapo kulitoa betri itakuwa ni jambo kubwa zaidi. So uifanye juu chini ikauke, yani ni mradi tu ikauke. Lakini njia nzuri zaidi ni inatakiwa uifungue simu. Uifungue simu, alafu ifungua, toa ile socket, ianike peke yake kwenye jua, alafu na kama kuna kioo kianike peke yake kwenye jua, vyote vianike peke yake peke yake. Umeona, yani usiache mumo ndani, anika peke yake peke yake. Lakini best nzuri, njia nzuri zaidi ni kwamba ukachukua simu yako ukaipeleka kwa fundi aifungue, alafu fundi wana mashine inaitwa blower, anaenda anaikausha ile blower, yale maji anakausha na blower.